Picha yetu inaanzia katika jumba hili la kifahari. Kuna binti mrembo anaingia hapa, ananyata taratibu, ni usiku wa manane. Kidogo baba yake amemwona, ikabidi amuulize ametoka wapi. Binti akasema samahani, nimechelewa, nilikuwa na marafiki zangu. Mzee akalalamika sana, akasema inawezekanaje unarudi nyumbani kwangu usiku wa saa 8? Sikuhitaji tena hapa. Kidogo dada yake akafika hapa, ikabidi amtetee mdogo wake, lakini mzee amekasirika kweli kweli, akamwambia toka hapa na usije ukarudia tena kufanya pumbavu kama huu. Lakini baadaye huyu dada akaingia zake chumbani hapa, akasema da, yani rafiki yangu baba ananibana. Akasema ndio hivyo, mzee anatulea katika misingi ambayo anataka tupite katika njia nzuri, kwa hivyo lazima tumsikilize. Huyu dada anaitwa Zai. Leo asubuhi bwana mzee anamlalamikia mke wake hapa, anasema jinsi ambavyo unawalea watoto wako kiukweli nitawafukuza humu ndani. Akasema jamani, hawa ni mabinti, unatakiwa uwaeleze kila kitu, atakusikiliza. Akasema sikia, nimeshaongea sana, haiwezekani binti anaingia humu ndani kwangu saa 6 ya usiku alafu wewe mama yake upo tu aongee chochote. Akasema hapana, mume wangu nakosea, lazima tuwakanye wote, mimi na wewe. Mzee akaondoka. Lakini leo Zai anaonekana yupo katika chumba hiki hapa, yaani amekaa kimahaba kweli kweli, kama kuna mtu hivi anamsubiria. Baadaye akawa anamuita, lakini ajabu anayeingia katika chumba hiki ni baba yake. E bwana, hii ikoje? Wacha tuone. Mama yuko zake huku amelala, lakini ashangaa anageuka hapa, mume wake hamuoni. Akawa anajiuliza sana, mume yuko wapi? Ikabidi angalie makabati hapa ili mradi aweze kutoa nguo ya kwenda kumtafuta mume wake, lakini kidogo akaiona nguo ya mume wake. Ajabu, katika ile nguo kuna pakti ya kondom. Mama akawa anajiuliza, hizi kondom mume wangu anatumia wapi? E bwana, huku Zai amemaliza kufanya penzi na baba yake.
Binti kafurahi sana. Mzee anamwambia sikia, kuanzia sasa nitaendelea hivi hivi kukaripia ili mradi aweze kuamini ya kwamba na inakuchukia, kumbe ni mpenzi wangu. Dada anafurahi. Bwana, hawa kumbe lao lilikuwa ni moja. Mzee anaonesha kwamba huyu binti ampendi, kumbe mwisho wa siku anamtafuna.
E bwana, hii ni hatari. Lakini kidogo wanasikia mama anaita mume wangu. Ikabidi bibi Zai atoke haraka haraka kwenda kwanza kuangalia mazingira, je, yako sawa? Alipotoka huku nyuma mzee anahema kweli kweli. Baadaye ikabidi amtoe mzee, akamwambia sasa nenda usije ukafumwa hapa. Alipotoka kibibi kimerudi kama hivi. Ni hatari, inakuwaje wanafanya hivi? Yote tutaelewa. Mama anamuuliza hii kondom humu ndani imefuata kitu gani? Ina maana kuna mtu mwingine ambaye unafanya naye mapenzi? Mzee akasema hapana. Akasema hapana kitu gani? Ina maana alafu angalia na hii nguo yako inaonekana kabisa hapa kuna manii. Hebu niambie umeyatoa sehemu gani? Hii ni kesi. Kwanza kuna kondom lakini nguo ina manii, atajieleza vipi? Akamwambia sikia, hiyo sio yangu. Akasema we usije ukanifanya mimi sina akili, nimekuuliza hii mipira umeitoa wapi? Kwa sababu mimi situmii na wewe. Akasema sikia, hiyo mipira nilinunua kwa ajili ya kutumia mimi na wewe mke wangu, kwani shida iko wapi? Hey, mama amekasirika. Kesi ni kubwa kweli kweli, lakini kifupi mzee amekamatwa pande zote. Leo wako hapa katika binti Zai hakapo. Mzee anasema sikia, mbona simuoni mwenzenu yuko wapi? Asema amesema ameshiba, yuko chumbani kwake. Akasema oh, basi sawa. Akasema lakini mzee, inaonekana dada Zai hayuko sawa, je kuna tatizo? Akasema hapana, basi nyinyi natakiwa mfuatilie mjue kama mdogo wenu ana tatizo au la. Lakini mama yuko pembeni pale, inaonekana yuko sawa kabisa. Dada ikabidi amuulize uko sawa? Mama akasema ya, niko sawa, hamna shida yoyote. Lakini leo ni siku nyingine, Zai yuko zake hapa ndani, ana wasiwasi kweli kweli, inawezekana anamsubiri baba yake ambaye anashiriki naye tendo kila siku. Ona, hii ni hatari kabisa. Baadaye mzee taratibu anaingia katika chumba hiki hapa. Alipofika anasema amefuata nini? Akasema no, nimefuata penzi lako, kwani haujui? Akasema mimi nina wasiwasi naweza nikapata ujauzito, alafu je nikishika mimba itakuwaje? Akamwambia hata usijali, kama utashika mimba tutalea, kwa sababu mimi nahitaji mtoto. Akasema we uko serious? Akasema ndiyo, niko serious, nahitaji nikuzalisha. Akasema lakini hiyo itakuwa ni ngumu sana, alafu mimi siwezi. Akasema no, hata usijali. Huyu sidhani kama ni baba mzazi, lakini wacha tuone. Leo mama anahitaji tendo kitandani, mzee anamtoa mkono.
Kila akijaribu kumwomba baba amechoka kweli kweli. Madai yake amekasirika kutokana na siku ile kusemwa, lakini kosa lilikuwa ni kwake. Mwanamke ana shida yoyote, alipoona anaendelea kumsumbua akageuka upande wa pili kabisa, hahitaji stori yoyote kutoka kwake. Mama akamtazama, ni mabadiliko ambayo yanamuumiza sana. Lakini leo watoto zake hawa wawili, huyu mmoja anaitwa Feti na mchizi hapa, wanaenda masomoni. Mama ikabidi awage vizuri. Alafu mchizi huyu hapo mwenye njano ni dereva wa familia, kwa hivyo akatoka pamoja. Lakini walipotoka leo mama yuko zake hapa anaangalia TV. Ajabu, mume akaja akampokonya remote, akaambia we, mbona unaniletea vurugu? Bwana mchizi akaondoka kidogo. Zai ikabidi amsimamishe mama, akasema yani baba yako amebadilika, kila kitu ambacho nakifanya humu ndani sasa hivi anakiona kibaya. Huyu kuna mwanamke ambaye anambadilisha. Binti ikabidi amtulize mama, lakini mama ana hasira kweli kweli na kujiuliza kwa nini mume wake amebadilika. Lakini leo ni usiku, bibi Zai kama kawaida, inapofika mida kama hii, mzee anatoroka kwa mke wake, anakuja kwa mtoto wake waweze kushiriki tendo. Lakini leo wakati wanaendelea, anakuja kugundua ya kwamba mke wake anakaribia katika chumba chake. Ikabidi atoke moja kwa moja asije akafumaniwa humu ndani. Alipotoka kidada kinafurahia kama hivyo basi. Lakini leo asubuhi kuna dada wa kazi ameletwa na mama hapa, kwa sababu watoto zake hawapo. Akaona lazima apate mtu wa kuweza kumsaidia kuweza kuweka sawa usafi. Kadada kakaingia humu, kikamsalimia, akamwambia mama ameniambia nije kufanya usafi. Akasema sawa, lakini kwa nini haujapiga hodi? Sasa sikia, kuanzia leo usije ukaingia humu ndani bila ya kugonga hodi, na ikiwezekana nipigie simu kwanza, kama napatikana nitakuruhusu ndipo utaingia. Dada akatoka. Dada wa kazi anasema bibi vipi, mbona analinga sana? Ni chumba cha binti mkubwa kabisa, lakini dada akatuma kufanya usafi. Ajabu, wakati anafanya usafi chini akaona kuna mipira na pakti ya kondomu iko hapa. Wakati anashangaa, bwana mama akaingia. Alipofika akasema hiko ni nini ambacho umekifagia na umekitoa wapi? Dada akasema nimetoa hapa uvunguni. Akasema oh, kumbe uvunguni umetoa vitu kama hivi, hebu lete kwanza nitazame. Akaangalia, lakini ile pakti ya kondom inafanana na ile ambayo siku ile aliiona katika mfuko wake. Akawa anamuuliza hii imefuata nini? Bwana mama imemuuma sana hii, ikabidi atoke taratibu. Anajiuliza, ina maana mume wangu anatembea na mtoto wangu au ikoje? Kifupi yule mzee yule ni mtoto wake wa kambo, lakini ni mtoto wa kuzaliwa kabisa na huyu mama hapa. Bwana, hii kesi ni nzito kweli kweli. Leo ni usiku wa manane, mzee kama kawaida yake ikifika mida kama hii anahakikisha mke wake amelala na yeye anatoka anaenda kula mtoto wake wa kambo. Bwana, hii ni hatari na ni ngumu kumeza kweli kweli. Lakini mama leo anafuatilia nyenendo za mume wake. Ameshajua kabisa kuna kitu kinaendelea humu ndani, na kweli ameona kila kitu ya kwamba mume wake anaingia kwa binti. Bwana, binti alipomkamata mzee, moja kwa moja wakaingia kufanya mambo yao. Mama ameona kila kitu na picha ambayo inaendelea hapa. Hebu tuambie, wewe ndio ungekuwa huyu mama, ungefanya maamuzi gani? Unakuja gundua ya kwamba binti yako anatembea na mume wako. Ni hatari. Lakini mama alirudi kuja kuchukua simu hapa, mwisho wa siku anatoka. Je, nini kilifuata? Baadaye yule binti Feti anasema hebu waisha gari nirudi nyumbani haraka, kuna tatizo kidogo. Anapokea simu hapa, kaka anamwambia aise, nyumbani kuna matatizo. Akisema hata mimi nimesikia, kwa hivyo ndio tupo hapa njiani tunaelekea huko nyumbani. Wote wawili wamepigiwa simu ya kwamba nyumbani kuna matatizo. Baadaye mzee anafika hapa akamwambia, sikia, inaonekana mke wangu kuna kitu fulani kinachunguzwa hapa ndani, kwa hivyo please naomba uweze kuondoka kwa sababu kama itagundulika hii kesi ni hatari. Kuna kesi gani ambayo iko hapa? Lakini pembeni kuna yule dereva wa familia akamwambia, sikia, wewe umeona kila kitu, sasa usije ukafungua mdomo wako kueleza nini ambacho kimetokea hapa, kwa sababu utasababisha matatizo mazito kati yangu mimi na watoto wangu. Ni hatari. Matatizo ni yapi?
Bwana Feti anafika hapa, anamkuta mama yake amefariki. Sijui ilikuwaje. Anamuuliza babake nini kimetokea. Mzee anasema alianguka alipoenda chooni, kwa hivyo yawezekana ni presha ndio imesababisha yote haya. Kikweli nimempoteza mwanamke ambaye ni jasiri sana, tena mtunza siri wa moyo wangu. Binti Amini kidogo mchezi naye anafika. Huyu mwamba hapa anaitwa Omari. Alipofika hapa anamshika mama yake. Bwana Amini kama mama ameshakata moto, anamuuliza mzee nini kilitokea. Bwana mzee anajing'ata juu ya kile ambacho kimetokea sehemu hii, lakini watoto wameshindwa kumwelewa. Bwana, hii ni hatari kweli kweli. Lakini siku mbili baada ya msiba huu kutokea, ndipo kale kadada Zai kanarudi hapa, kanajifanya kalikuwa kiko mbali na hakana taarifa yoyote. Kanafika hapa kanalia kweli kweli, lakini dereva naye anaingia katika sehemu hii. Mzee anazuga kama vile hajui kitu ambacho kimetokea, lakini awezekana yeye ndio sababu, kwa sababu siku ile wao wote walikuwa katika tukio. Baadaye Chiza akamkamata dada wa kazi hapa, akamwambia sikia, unajua unatakiwa ufiche hii siri asifahamu mtu yote yule, kwa sababu kama utatoa siri hii basi familia itavurugika. Dada anasema hapana, kiukweli mimi nashindwa kukaa na hii siri, itakuwaje? Akasema sikia, ole wako uweze kusema, nimeshakuonya usije ukaongea kitu chochote. Ni hatari. Dada Feti yuko hapa anatazama picha ya mama yake, maumivu yanamuumiza kweli kweli, lakini anachojiuliza, je, kifo cha mama yake kimekuwaje? Mbona ni ghafla hivyo? Lakini upande huu Zai yuko na mzee kama kawaida. Mzee anamwambia kesho nitakununulia gari mpya kabisa kama zawadi kwa kile kitu ambacho tunafanya. Akasema jamani, mpenzi wangu kweli? Akasema ndiyo, na hiyo ni ndogo tu. Akasema jamani, na ndio maana nakupenda. Akasema hata mimi nakupenda na ninahitaji nikuvishe pete. Dada akafurahi kweli kweli alipoambiwa ya kwamba atapewa zawadi ya gari. Lakini leo dada wa kazi yuko hapa bwana, ile ameitwa akastuka kweli kweli, kama kuna kitu fulani hivi anakifahamu. Ikabidi Feti amuulize, je, kuna tatizo? Dada akasema no, hapana, hakuna tatizo. Akasema a, na kuona uko sawa, hebu niambie una shida? Dada akasema ndio, nina shida. Alafu baadaye akasema hapana, sina shida yoyote. Lakini leo mchizomi yuko hapa, kuna dokumenti fulani hivi anazikagua, lakini ajabu hizi dokumenti zinaonesha miamala ya kwamba baba alituma pesa ndefu sana kwenda kwa yule dereva. Bwana ikabidi amkamate dereva kwanza, ili mradi apewe kipigo, aseme kila kitu, kwa nini baba alimtumia pesa hizi. Baadaye Feti akaja hapa akamwambia, hebu tuambie nini kilitokea. Akasema sikia, mimi sifahamu chochote kuhusu kifo cha mama yenu, na zile pesa nimepewa tu kama zawadi. Wadada alimpiga ili mradi aweze kuongea, lakini mchizi alikuwa jasiri kweli kweli, alikataa kutoa siri ya yule mzee, maana akajua kitu ikitokea basi mambo yanaweza akaharibika katika familia hii. Wamempiga lakini hajaongea kitu. Leo Feti natoka hapa, kuna ndinga moja kali sana, lakini anayetoka katika gari hii ni bibi Zai. Ikabidi dada amuuliza, we, ina maana hii gari ndiyo amekununulia boyfriend wako au ipoje? Akasema ndiyo, hii gari unayoiona ziko mbili ameninunulia mpenzi wangu. Akasema jamani, basi ongela, na ikiwezekana naomba niweze kumuona. Bibi akafurahi kweli kweli. Lakini leo dada wa kazi yuko hapa, inaonekana uvumilivu umemshinda kabisa. Anakuja hapa, alipomuona Zai akamkamata hapa, akamwambia sikia, wewe una roho mbaya katili, kwa nini umemuua yule mama? Akasema we, mimi sijamuua. Akasema we, nafahamu kila kitu ambacho umekifanya, na ninaapa kwa Mungu nitaenda kumwambia dada yako afahamu kila kitu ya kwamba wewe ndio umehusika na kifo cha mama yako, tena nitamweleza kila kitu. Lakini wakati haya yanaendelea, mlinzi alikuja kumkamata yule dada hapa ili mradi asiweze kufanya vurugu, lakini dada Zai akaingia ndani moja kwa moja, akasema niambie kuna nini? Akasema yule dada wa kazi kumbe alituona. Akasema we, alituona? Akasema ndiyo, anasema ana ushahidi, kwa hivyo tunatakiwa tufanye jambo mara moja. Jambo gani ambalo anaweza akafanya? Lakini leo Omi anaingia katika ile gari ya bibi Zai, kuna dokumenti amezikuta hapa, ikabidi kwanza azikague. Je, hizi dokumenti zina nini? Bwana, ile kutazama ni kuna miamala ya pesa ambayo inatoka katika akaunti ya mama yao mzazi ambaye alikuwa amekufa. Ikabidi ampigie moja kwa moja Feti, akamwambia rafiki yangu, kuna miamala nimeiona hapa, yani sielewi, inabidi tuichunguze. Akasema sawa, haina shida. Lakini Feti wakati yuko hapa, dada wa kazi anafika, anasema hebu niambie kuna nini? Hebu niambie ukweli wote ambao unaufahamu. Akasema mimi, sikiliza nikwambie, ukweli ni kwamba mama yako ameuliwa na ndugu zako wale wawili, kwa maana ya baba yako pamoja na dada yako. Ilikuwaje siku hiyo? Dada wa kazi alikuwa ndani hapa anafanya mambo yake kama kawaida ya kujishuti, lakini kidogo anasikia kuna sauti kama watu wanagombana hivi. Ikabidi atoke aje kuangalia, kumbe ni mama alienda kurekodi siku ile na ile simu ambayo ilitoka naye pale. Sasa wakawa wanamgombania ili mradi waweze kufuta ushahidi wana ile kumkamata. Mama alianguka katika sakafu, alafu akajigonga sehemu mbaya kweli kweli. Mwisho wa siku mama alipoteza maisha pale pale. Lakini haya wakati anaendelea, dada wa kazi akawa anarekodi, na baadaye yule dereva wa familia alifika na yeye akathibitisha ya kwamba mama amefariki. Ndio ile siku dada aliweza kuona kila kitu ambacho kimeendelea hapa. Mlinzi anasema bwana huyu ameshafariki. Akasema we, amefariki na kuaje? Hii ni kesi nzito. Baadaye akasema ina maana una ushahidi wa hiko ambacho unakiongea? Dada asema ndio, ushahidi wote upo katika simu yangu, na kama utahitaji kuona nitakupatia utazame, lakini baba yako ndio amehusika. Dada hakutaka hata kuangalia ushahidi wenyewe. Mzee yuko hapa anajiuliza nifanyaje. Kidogo mulango unafunguka. Bwana anayefika hapa ni Feti. Akamwesha ngumi kweli kweli baba yake na kumsema juu ya kila ambacho amekifanya kwamba yeye ni muuaji. Ni hatari. Lakini wakati haya yanaendelea, bwana Omi anafika hapa, ikabidi amtoe dada yake kwanza asije akavuruga ushahidi. Lakini mzee analalamika kweli kweli ya kwamba mimi sijafanya chochote. Sidhani kama ataweza kuchomoka katika kesi hii. Lakini alipoingia ndani, dada akawa anamwelekeza kila kitu kakake ya kwamba baba ndio amehusika na ushahidi nimeshaoneshwa na yule dada wa kazi. Akasema unasemaje? Basi sawa. Mzee naye akaingia zake ndani hapa. Mpango wake ukoje? Kafunga mlango. Inawezekana anahitaji kutoka, lakini anawasiliana kwanza na dereva yake. Lakini mbaya zaidi, dereva hapatikani. Ndio yule dereva ambaye alikamatwa kule. Mchezi Omi anatoka hapa, ikabidi amuite kwanza mlinzi. Mlinzi alipofika hapa akamwambia, sikia, funga geti hapo, alafu usiruhusu mtu yeyote kutoka, hata kama ni baba yangu. Mlinzi ikabidi atii. Baadaye wakamkamata na yule bibi Ezai. Bwana Feti alipofika hapa, kwanza alimshushia kipigo kweli kweli. Hadi Omi mida ambaye anafika, dada alikuwa amechakaa, kosa ni lake, alafu anajikuta ni mbabe kweli kweli. Akisema yani wewe ni ndugu yetu, ndio sababu ya kifo cha mama. Inakuwaje unafanya ujinga kama huu? Wewe ni wa kutembea na mzee wetu, ni upumbavu kiasi gani? Kadri unavyosema, dada huyu anajutia maskini kutokana na kila ambacho amekifanya, lakini hakuna namna. Mikono ya sheria imeshafika sehemu hii na mzee alikuwa tayari ameshakamatwa. Kaka anasema sikia, kamata na huyu, wote wapeleke gerezani, wanahusika katika kifo cha mama. Mzee kaitazama familia akisema, mwanangu, kikweli nimefanya sana makosa kutokana na ujinga ambao nimeufanya. Najua ni tamaa ambayo imenifikisha hapa, lakini naomba sana mnisamehe ili huko ninapoenda niweze kupata walau baraka zenu. Kikweli nimewakosea na ninaomba mnisamehe. Ninakiri mama yenu alikufa chini ya mikono yangu. Bwana, hii ni hatari. Mwisho siku haki inaweza kutendeka hapa. Familia hii inapotewa na baba yao pamoja na mama yao kwa uzembe kabisa. Lakini hili ni funzo. Picha yetu inaishia hapa. Funzo kubwa ambalo tunaweza tukalipata ni kwamba tamaa siku zote mwisho wake ni mbaya kabisa, kama jinsi ambavyo tumeona hapa. Mzee alikuwa na tamaa akaja kuangukia katika mikono ya sheria. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho tunaikamilisha, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe. Tukutane katika movie ijayo.